Trump anaitwa rais wa madili na sio rais wa vita kama waliomtangulia wenzake. Yeye katika kila anachokiona duniani kwake ni fursa tu, sio vita. Yeye anaamini katika deals. Sasa hichi ndicho kilichompeleka Uarabuni, kaanzia Saudi Arabia na atakwenda kwingine. Sasa tayari ndani ya Saudi Arabia ameshatengeneza deal za dola bilioni 600. Pesa nyingi sana hiyo. Huyo ndio Trump. Kumbuka ni sehemu moja tu Trump ameshindwa kutengeneza deal, China. Kwa sababu unavyofanya deal na Wamarekani ujue wewe unanyonywa. Trump ameshindwa tu kuinyonya China, hapo ndo amegonga mwamba. Lakini kwingine Uarabuni ni shamba lake, siku zote inajulikana. Waarabu ni shamba la Marekani. Tuanze kwanza na hizi dili alizopiga za haraka haraka za dola bilioni 600. Bilioni 140 kama kawaida ni masuala ya ulinzi, manake silaha. Bilioni 20 ni masuala ya AI, akili bandia hizo. Bilioni 80 ni masuala ya teknolojia. Na hizo ndio biashara za Marekani. Marekani hana biashara nyingine, silaha, AI na teknolojia. Marekani hauzi, atengenezi nguo, atengenezi vyombo vya ndani, ndio hivyo tu. Kingine pia na masuala ya ndege pia, Boeing ameingia dili za kutengeneza Boeing pia kwa Waarabu. Huyo ndio mzee wa madili, ndio kilichomtoa nyumbani kwake kwenda Uarabuni. Trump hawezi kutoka Marekani aende sehemu asipige dili la hela, hicho kitu hakipo. Huyu anaitwa Mr. Deal. Sasa kuna kitu kimefanyika ndani ya Uarabuni, nataka tuunganishe doti. Kama Al-Qaeda haikutengenezwa na Marekani, ilitengenezwa na nani? Rais wa Syria anaitwa Muhammad al-Julani. Huyo ni rais wa Syria wa sasa. Huyu alikuwepo Saudi Arabia kwenye huu mkutano wa Trump na watu wa Saudi Arabia, naye pia alikuwepo, aliitwa. Sasa nataka turudi nyuma kidogo, kwa sababu tunaambiwa Bashar al-Assad alikuwa ni dikteta, ndio maana akapinduliwa na watu wa Magharibi, si ndio? Bashar al-Assad ni nani? Dikteta. Muhammad al-Julani alikuwa ndio top commander wa kundi la Al-Qaeda, wala sio siku nyingi, kama miezi 6 miezi 7 iliyopita alikuwa ni top commander wa kundi la Al-Qaeda. Na huko nyuma Wamarekani walitoa zawadi ya dola milioni 10 kwa mtu atakayesaidia Muhammad al-Julani kukamatwa. Wamarekani walitoa hiyo zawadi miezi kadhaa nyuma tu. Sasa hivi Muhammad al-Julani anashikana mkono na Trump, na tena Trump anamsifia. Msikilize kidogo hapo Trump akimsifia Muhammad al-Julani.
How did you find the Syrian president?
Great. Right. I think very good. Young, attractive guy, tough guy. Strong past, very strong past fighter.
Does that worry you at all?
But he's got a real shot at pulling it together. I spoke with President Erdogan, who I'm very friendly with him. He feels he's got a shot at doing a good job. It's a torn up country.
Huyo ni rais wa Syria aliyempindua Bashar al-Assad. Bashar al-Assad alikuwa nani? Dikteta. Muhammad al-Julani alikuwa nani? Top commander wa Al-Qaeda. Sasa hivi Muhammad al-Julani ni nani? Rais wa Syria ambaye ameshashikana mkono na Trump, ameshashikana mkono na viongozi wa Ulaya. Ni kitu gani kinachokuja kwenye kichwa chako hapo? Magharibi wakiwa wanakula mali zako, wewe ni mzuri. Bashar al-Assad alikataa kuuza mali zake kwa watu wa Magharibi. Maanake alizuia Magharibi wasinyonye mafuta, kama ilivyo kwa Iran. Ugomvi wa Iran na Marekani kwamba Iran ana control mafuta yake, anakula, anashiba, anatengeneza na manyuklia. Yaani ukitaka kuwa rafiki wa Magharibi usile ukashiba, hapo mtakuwa marafiki. Sasa Muhammad al-Julani kutoka kuwa gaidi wanted kabisa mpaka kuwa rais wa Syria, huwezi kuniambia kulikuwa na connection ya msaada kutoka Marekani na Ulaya kumsaidia Muhammad al-Julani kumpindua Bashar al-Assad. Kwa hiyo Muhammad al-Julani alitumia juhudi zake kumpindua Bashar al-Assad. Ndugu zangu, ugaidi ni maigizo yanayotengenezwa na Magharibi kutengeneza vita duniani isiwe na amani ili waweze kuitawala. Huwezi kutawala sehemu kukiwa na amani wewe. Ukitaka kutawala sehemu yoyote ile, tengeneza magomvi. Hata mtaala wa Nyerere ulitufundisha hichi kitu kwamba njia nyepesi iliyowasaidia wazungu kuitawala Afrika ni kutengeneza magomvi ya kikabila, kugombanisha jamii fulani na jamii fulani ili wafanikiwe kututawala. Kwa hiyo Magomvi yote unayoona duniani, watu wanamwaga damu za kutisha. Sudani, sijui Ukraine, wapi taja wakina Houthi, ni wapi magharibi hahusiki? Top commander wa Al-Qaeda leo ni rais na alikuwa most wanted. Dola milioni 10 ukiweza kusaidia apatikane. Kutoka kuwa gaidi namba 1 anayetafutwa na magharibi mpaka kuwa rais wa nchi, na anashikana mikono na wale wale walikuwa wanamtafuta, wakatoa zawadi ya dola milioni 10. Hakuna connection. Na jamaa alitupatupa maneno kwa Iran kwamba I wanna make a deal with Iran. Naomba msikilize kidogo hapo akisema I wanna make a deal with Iran.
I want to make a deal with Iran. If I can make a deal with Iran, I'll be very happy if we're going to make your region and the world a safer place. But if Iran's leadership rejects this olive branch and continues to attack their neighbors, then we will have no choice but to inflict massive maximum pressure, drive Iranian oil exports to zero like I did before.
Deal gani anataka kuweka na Iran? Iran asimiliki nuclear. Wewe unafikiri China na Urusi watakubali Iran asimiliki nuclear? Kwa sababu Iran akimiliki nuclear, heshima itaongezeka zaidi, kwa sababu Iran atacontrol hapo katikati, huku pembeni wana control China na Russia. Kwa hiyo dunia inaelekea kwenye balance of power. Kumbuka maadui wa magharibi wanazidi kuongezeka na magharibi inazidi kupoteza power na udhibiti wa dunia. Unalijua hilo? Naomba uunganishe doti mwenyewe. Ugaidi ni biashara za watu wa magharibi. Ugaidi sio from nowhere. Ugaidi ni very expensive. Bajeti ya silaha unapata wapi kama sio biashara za magharibi? Kamanda wa marehemu Osama bin Laden leo hii ni rais wa Syria. Unapata picha gani wewe? Yaani, hebu sikutoa akili yako, unapata picha gani watu wa magharibi ni watu wa aina gani? Watu wa magharibi wakiwa na kukula, wewe ni mtu mwema. Unafikiri kwa nini Marekani anaelewana na Saudi Arabia japokuwa Saudi Arabia ina mfumo wa kisiasa tofauti na ambao Marekani anaupenda? Kwa sababu Marekani wananyonya pesa pale. Hebu angalia hiyo pesa ambayo Trump kaondoka nayo hapo Saudi Arabia, dola bilioni 600. Hapo kuna tenda nyingine ya almost trillion na ambazo ziko underway, wataingia, wataelewana nao. Ingekuwa Wamarekani hawavuni pesa Saudi Arabia, wangeanza kukwambiaje? Madikteta, si ndio? Inaendeshwa na familia moja, nchi ambayo inaendeshwa na familia moja, sijui you know hawakosagi sababu yani. Bashar al-Assad alikuwa dikteta. Muhammad al-Julani, unganisha doti ujue magharibi wanavyoendesha maisha yao.
I will be ordering the cessation of sanctions against Syria in order to give them a chance at greatness. Oh, what I do for the Crown Prince. The sanctions were brutal and crippling and served as an important, really an important function, nevertheless, at the time. But now it's their time to shine. It's their time to shine.
Elimika usiwe msomi.